Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, leo ni Jumatano ya Januari 29 mwaka 2020 na ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Na karibisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kwa ajili hiyo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Tanzania yazidi kung'ara kidiplomasia, ni kubwa hiyo. Lakini nyingine ni bunge la waenzi maspika wastaafu, ni nyingine hiyo ambayo imetokea jijini Dodoma jana. JKCI yaelekea viwango vya juu zaidi upasuaji wa moyo, ni nyingine pia hiyo. Na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatahadharisha kuhusiana na virusi vya corona, pia nyingine kubwa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa michezo na burudani, Simba yatolea maelezo tuhuma za upangaji matokeo. Lakini pia Simba kuivaa Namungo ni nyingine hiyo kubwa. Mazoezi ya wanamasumbwi yamfurahisha kocha, na Namungo SportPesa za saini mkataba wa milioni 150 za ufadhili. Pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Kwa upande wa HabariLeo, mambo matano ushindi sekta ya madini, utayasoma mambo haya kwenye gazeti hili. Lakini pia JKCI ambayo ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete sasa mbioni kupandikiza moyo. Habari njema kabisa hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Joho la sita la mliza mkewe bungeni, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Wakati kwenye mchezo na burudani utapata habari kubwa inayosema Kabwili apelekwa maadili TFF, lakini pia Simba kuivaa Namungo Uhuru leo. Nyingine ya michezo ni mashabiki wataka Kobe aenziwe, pia ni nyingine hiyo, na Shonza awapa neno wabunifu wa mavazi, pia nyingine hiyo ya michezo na burudani ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma si tu habari hizi nilizokusomea, lakini na nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani. Lakini ni kusisitiza kwamba tunaendelea kuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Hivyo kaa karibu nasi kwa kusubscribe, lakini pia kwa kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.